Kuzungumza na mtu anawaza mechi. Unamuona Yao kwenye ndege kanunia mpaka chakula alichopewa. Waliosafiri waliona Yao hakuzungumza mpaka na chakula alichopewa alikiacha. Ana hasira, anataka kuja kuwapa raha wana Yanga. Commitment ya wachezaji wetu, ndugu zangu, iko tayari kwenda kutupa furaha. Sasa itakuwa jambo la ajabu wachezaji hawa wawe tayari kuja kutupambania sisi, alafu waukute uwanja uko mtupu. Itakuwa aibu ya mwaka. Na mimi sipendi kujifananisha na timu nyingine ndogo ndogo, sio level zetu. Sisi Yanga tushavuka level za kucheza mechi na mashabiki 66 uwanjani. Tushapita huko. Haya masuala sisi Yanga tuna mashabiki ambao hatuwezi kujifananisha na watu wengine, tushavuka hizo level. Niwaombe wana Yanga, kama ilivyokuwa sikukuu ya wachezaji, pia ikawe sikukuu ya mashabiki. Twende tukaionyeshe CAF maana ya mashabiki bora wa mpira Jumamosi. Na sisi hatutaki tuzo, tunataka heshima, wajue sisi ni mashabiki bora, si ndio? Hatutaki tuzo ya mtu sisi. Tunataka heshima yetu, kama ambavyo Novemba 5 tuliwaambia tunatafuta heshima tukaipata. Tunataka heshima ya mashabiki wa Yanga barani Afrika ionekane Jumamosi. Tuujaze ule uwanja mapema iwezekanavyo. Alafu kazi yetu ni kuposti na kuwatagi. Umeona hiyo? Fika saa 6 mnaposti mnawatagi. Umeona hiyo? Hapana sehemu za kupumulia. Watu tumejaa kote tunasubiri mechi kubwa. Kwa hiyo wana Yanga, Disemba 2 pia ni sikukuu yetu ya kurudisha heshima yetu kama mashabiki. Katikati hapa mchongo ulitokea, ikaonekana sisi eti kuna mtu mwingine ana mashabiki bora kuliko sisi, ambayo sio sahihi, na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amelithibitisha hilo mapema, hata tujasahau. Mungu fanya vitu vyote, usilete uongo uongo, atakuumbua mapema mapema kabla watu hawajasahau. Wenye tuzo wameingia 66 na 66 waliolipa viingilio ni 30. 36, mwanangu na muda twende, ndo wao. Kwa sisi mechi ya Jumamosi pia ni mechi yetu wana Yanga kurudisha heshima yetu. Na waambieni hatutaki michongo ya tuzo. Tunataka heshima yetu ionekane kwamba sisi wakiitwa mashabiki bora nchi hii, hawa mashabiki ni Yanga. Yaani sio jambo la kupindapinda. Tukaujaza ule uwanja mapema na Afrika ione Tanzania wakiitwa mashabiki bora, hawa mashabiki ni wananchi, kijani na njano. Tiketi tayari zipo ndugu zanguni, kwenye simu unanunua, kwenye vituo unanunua. Zimalizike mapema, tuwe tayari kwa sikukuu yetu siku ya Jumamosi. Sasa tuna wiki hapa ya kuwapa thamani wenzetu wa ZRA na ZIPA. Tuna wiki hapa ya hamasa. Na hii hamasa, kama alivyouliza swali ndugu yangu kutoka Rick Media mwanzo, hamasa hii itakwenda kuingia kwenye vitabu vya kihistoria. Haijawahi kutokea hamasa ya mechi kubwa kama ambayo Yanga tunakwenda kuifanya dhidi ya Al Ahly. Nisikilizeni kwa makini. Leo tumezindua hapa Baka Day na tumesema mtoko ni msuli, kanzu. Dada mmoja akaniambia mbona si ututaji? Leo mmeona kina Pacome pale. Kina dada, dhumuni la kufanya hamasa hii na kukihusianisha kisiwa chetu cha Zanzibar ni kuja kutangaza pia culture ya kisiwa chetu, utamaduni wa Zanzibar. Zanzibar ni sehemu yetu kama Tanzania, na ni lazima hawa wanaokuja kutoka kaskazini waione pia Tanzania ina sehemu, ina culture nzuri, ina tamaduni nzuri kama ambazo wao wanajivunia nazo. Kwa hiyo kina dada, kama ambavyo tamaduni za Zanzibar zinaelekeza, tutupie.
Maabaya yameshuka shuka bei. Piga hata abaya pale 35,000 fresh. Twende. Unaelewa bwana? Hakikisha unaenzi tamaduni za Zanzibar, unakuwa shabiki bora wa mfano, kuionyesha Afrika thamani pia ya kisiwa chetu cha Zanzibar. Kwa leo tumeizindua Baka Day hapa. Baada ya hapa, tukitoka hapa, nyie ni mashuhuda, wakati tuko Algeria, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Paul Makonda alitimiza ahadi yake ya kutoa ng'ombe watano kwa Young Africans baada ya ushindi wa goli 5 tuliopata dhidi ya Mtani. Na siku ile nilisikitika kweli ndugu yangu, kwa sababu wale ng'ombe kwenye gari walikuja 6. Ila kwa sababu mtu ukishahusianishwa na kolo maisha yako yanakuwa magumu. Hata yule ng'ombe mmoja aliyechaguliwa aende kolo naye akawa ametengwa. Watano wakashuka, baki peke yake kwenye gari. Maskini ya Mungu, yule ng'ombe anakwenda kuliwa na watu wenye stress, watamla mpaka kwato yule, mpaka mapembe. Hem, tumsikitikie yule ng'ombe mmoja. Angeweza kuzungumza yule ng'ombe na akaeleweka, angewaambia niacheni hapa hapa na wenzangu. Maskini ya Mungu, ng'ombe yule kaenda na vilio. Sasa sisi ndio walimfanyia kikao jana. Kwa hiyo wale ng'ombe watano ambao tulikabidhiwa na Chama cha Mapinduzi kupitia mwenezi Paul Makonda, rais wa klabu ya Young Africans, akaniambia hawa ng'ombe watano tunawagawa mara tano. Mara ya kwanza ng'ombe hawa, ng'ombe mmoja tutamkabidhi kwa wazee wa Yanga pale Dar es Salaam, ng'ombe mmoja. Ng'ombe wa pili tunamkabidhi kwa wazee wa hapa Zanzibar. Maana yake Al Ahly Jumapili tunampiga bara na pwani. Wenye akili washanielewa. Ng'ombe mmoja amekabidhiwa wazee wa Yanga pale Dar es Salaam. Ng'ombe wa pili tayari yupo hapa Zanzibar, anakabidhiwa kwa wazee wa Zanzibar. Tunapiga bara. Wenye akili, ukiwa na akili utakuwa umenielewa. Ng'ombe watatu, Rais ameniambia ng'ombe huyu watatu tumtoe, achinjwe, akatwe vipande vipande, tumtoe kwa vituo vyote vya kulelea watoto yatima na watoto wenye mazingira magumu. Tutamchinja, tutamkata na nitawaambia siku yake ambayo tutakwenda kumgawa. Ng'ombe wanne, ile supu niwaambie tu ukweli ndugu zanguni, tuliinywa lakini wenye supu yao walinuna. Tumekunywa supu lakini kina Kibwana wakatuuliza, ehe, mmemaliza supu Jangwani. Kwa hiyo sisi wakauliza kina Msheri, mmekunywa ng'ombe wetu. Kwa hiyo rais akaniambia kwenye hawa ng'ombe wanne, huyu ng'ombe wanne tumpeleke Avic Town, waliosimamisha mnara wakanywe supu na wao. Kwa hiyo ng'ombe wanne anakwenda Avic Town. Maxi, Shua Boy, Kibwana, Zawadi Mauya, Mkude watakunywa supu. Ng'ombe watano aliyebakia, rais akaniambia ng'ombe huyu naomba umtoe kwa ndugu zetu waandishi wa habari. Huyu ng'ombe awe wao. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia tangu nimeingia kwenye madaraka ya kuwa rais wa klabu hii, kama kuna watu wananiunga mkono na wanaunga mkono ajenda za Yanga ni waandishi wa habari za michezo wa nchi hii. Kwa hiyo kwa kuwa walikuwepo siku mnara ukisimama na wakatusaidia kuihabarisha dunia kuwa mnara umesimama Tanzania, wakatusaidia kuripoti mabango yetu, ng'ombe huyu wakabidhi waandishi wa habari na wao wakanywe supu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, Mna ng'ombe wenu Yanga. Mchinjaji mtamtengeneza nyie, mchunaji mtamtoa kwenu, na mtachagua nyie hiyo supu mwenyewe wape.
Jumaa yupo au Mkenge?
Mkitaka sisi tutawapeleka pale Jangwani mje mnywe. Lakini ndugu zetu waandishi wa habari, rais wa klabu ya Young Africans amewakabidhi ng'ombe mmoja. Sasa huyu ng'ombe aliyekuja Zanzibar, tukitoka hapa, rais wa Yanga ana hafla maalum ya kwenda kumkabidhi kwa wazee. Ng'ombe tayari kashaingia hapa. Tunamkabidhi kwa wazee wa Zanzibar. Ng'ombe wenu huyo. Mwarabu anatakiwa afe. Kinikiwa na akili taelewa. Yaani kuna vitu fulani sisi Yanga huwa tunaongea kwa kodi. Tulienda kwenye press conference ya Hamsa, Dickson Job akawaambia baada ya mechi hii naomba mashabiki muwe na utulivu kwa sababu huenda watu msisemeshane tena, watu hawakuelewa. Lakini baada ya pale mnaona kinachoendelea ni minuno tu, kodi hizo. Na tunatoa kodi nyingine leo. Ng'ombe mmoja akaachwa kwa wazee Dar es Salaam, ng'ombe mwingine yuko Zanzibar kwa wazee wa hapa. Kodi hiyo. Ukiwa na akili timamu utaelewa. Tabulele
Ra.
Sasa kesho, siku ya Jumanne kesho, kuna tawi. Hii habari ndugu zanguni, wakati nimeletewa nilishtuka na mimi. Pale Dar es Salaam kuna tawi la wenzetu wenye ulemavu wa macho. Yaani kuna wanayanga wenzetu wamejiorganize, wana ulemavu wa macho, wana tawi. Wakaniambia, semaji wetu, naomba uje tuzindulie hili tawi. Sisi licha ya changamoto tunayoipata, lakini huku moyoni huku Yanga inatupa raha sana. Tunaomba hili tawi mje mlizindue liwe rasmi. Nikamwambia rais wa Yanga, akaniambia nitakwenda kulizindua mwenyewe hilo tawi. Kwa hiyo kesho inshallah tutakwenda kuzindua tawi letu la wanayanga wenzetu wenye ulemavu. Tutafanya nao na dua kidogo pale, tutawaeleza mengi mazuri ambayo uongozi unataka kufanya kwao. Siku ya Jumatano sasa ndio siku iliyochangamka. Jumatano kwanza asubuhi tutakuwa Coco Beach. Kuna tawi pale la kwenda kuzinduliwa. Hii tawi la watu wenye hela sasa, Coco Beach. Naenda kulizindua pale. Patakuwa pana biriani talika pale. Tutakula, tutashiba, tutakunywa pale. Tukitoka pale tunaelekea uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Juma ngapi hiyo? Tukishashiba tunaenda airport. Tunaenda kumpokea mtaalamu aliyetupa kodi kutoka misitu ya Kongo ikaleta shida mjini. Tunaenda kumpokea Mr. Tabulele, anatua Jumatano mchana. Sasa kama ile nyimbo mliona na imbo hamuelewi, ndio Jumatano hamtaelewa kabisa. Tabulele anakuja Jumatano na mahsus kwa ajili ya kupeleka tabu pia na Uarabuni. Tukitoka hapo Jumatano tukishampokea Mr. Tabulele, yupo msanii mkubwa ambaye ameniambia nisimtaje, msanii mkubwa Tanzania ambaye tayari amesharekodi nyimbo ya Tabulele na Mr. Tabulele. Tutawakutanisha Jumatano na ndio tutawaalika wote, tutawakutanisha na tutakwenda pia kuizindua hiyo nyimbo muisikie. Humo ndani tumesema sana watu. Tabulele mpaka leo watu hawaelewi maana yake. Mmoja akasema tabu ipo pale pale, hakuna. Tabulele ni kodi fulani kutoka misitu ya Kongo. Yaani ikikujia tu umeisha. Humo ndani yameimbwa maneno. Halo. Humo ndani? Tabulele kweli. Kwa hiyo siku hiyo jioni kutakuwa na pari la Tabulele. Jioni tutapiga pati la Tabulele siku hiyo.
Kwa wanayanga wote tutawatangazia eneo. Kama una hamu ya kupata burudani na ukutana na Mr. Tabulele mkapiga selfie na kila kitu, Jumatano ndio hiyo siku ya kuanza kukutana naye. Alhamis kule ambako wenzetu wamekuwa most wanted,
Mbagala.
Yanga tutakwenda. Alhamis Young Africans tutakuwepo Mbagala za Kiembe. Tutakwenda kuzungumza na wenzetu na kuwakaribisha Benjamin Mkapa. Ikibidi nitambeba Mbagala Alhamis, tunakwenda Mbagala za Kiembe, na ikibidi nitaongozana na bango langu mpaka Mbagala kwa ajili ya kwenda kuliombea msamaha. Ndugu zangu, ni bora mtu akwambie nitakupiga ngumi kuliko nitakupiga jiwe. Jiwe unajua halina macho. Mtu anaweza akakaa mita 20 akatuma mzigo. Kwa hiyo nitahakikisha Alhamis Yanga tunafika Mbagala. Most wanted binadamu sasa hivi Mbagala.
Pembeni. Ahmed
Nitamshawishi ndugu yangu, kuna maisha baada ya mpira.
Twende.
Mimi nimeishi Mbagala miaka 7. Nimekaa Charambe, nimekaa sijui kwa Mbiku. Na mimi nilikuwa natokomea.
Kuna mama.
Maana nimetoka Charambe kwa Mbiku nikafika hadi Mwandege. Mwenyezi Mungu huyu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, maisha haya.
Mm.
Kule watu hawakisema wanamaanisha jamani.
Kweli.
Mbagala hata mtu akwambia I love you ni I love you kweli.
Mm.
Sasa akishakwambia nakupiga jiwe. Kwa hiyo wana Yanga, Alhamis tukutane Mbagala za Kiemu. Sisi tunakwenda kuonyesha watu kwamba michezo ni furaha. Tutakwenda kufurahi na tutaongozana na Mr. Tabulele, atakwenda kupiga show pale za Kiemu, wana Yanga wataenjoy pale na ndugu zetu tutawakaribisha pia na tutawaelekeza kuwa michezo ni furaha. Mambo ya kupigana pigana mawe haya ni mambo ya kizamani. Si ndio bwana? Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wanayanga wote pale Dar es Salaam, tukutane Mbagala. Mbagala ni pazito kwa watu wengine, sio kwetu wananchi. Mbagala sisi pia ni kwetu, tutakwenda pale kufanya hamasa. Siku ya Ijumaa, siku moja kabla ya kwenda kwenye mchezo. Siku hii Rais wa Yanga, makamu wa rais na wajumbe wa kamati ya utendaji wameipendekeza maalum iwe siku ya dua ya kuiombea Yanga iweze kuifunga Al Ahly. Kwa hiyo wanayanga nchi nzima, Ijumaa ni dua day. Unaomba wa Kiswahili, Kiarabu, Kireno, Kimakonde, Kisukuma, omba kwa Mungu wako Yanga ikafanye vizuri na ipate matokeo mazuri dhidi ya Al Ahly. Na siku hii ndio siku ambayo tutakwenda pia kugawa ile sadaka ambayo injinia ameitoa kwa ajili ya vituo vya watoto yatima na watoto wenye maisha magumu. Itakuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo wanayanga nchi nzima, hauhitajiki uje makao makuu. Uko Musoma, jiorganize Ijumaa, fanyeni dua kama mmeshindwa kusafiri kuja Dar es Salaam. Mtakaobaki fanyeni dua Ijumaa. Asubuhi, mchana, usiku mpaka usiku manane, wewe fanya dua. Nataka Mwenyezi Mungu inshallah siku hiyo akaisikie haja yetu ya ndani ya kutaka kupata furaha siku ya Jumamosi. Kwa hiyo Ijumaa ni dua day. Tutazunguka kwenye vituo vyote kugawa ile sadaka, na dua kitaifa itasoma pale Jangwani. Rais wa klabu atashiriki na viongozi wengine, lakini tunaomba mikoa mingine, sehemu nyingine, hakuna haja ya kujiorganize wote mkaja Jangwani. Kwenye maeneo yenu huku Zanzibar, kwenye wilaya tofauti tofauti, kama ambao mtasalia hapa kashindwa kuja Dar es Salaam Ijumaa, tunaomba sisi idara ya habari tutakuwa tuko tayari kutoa namba, mtutumie matukio yote ya dua ambayo mmeyafanya kwenye maeneo yenu. Hakuna silaha ambayo tutaiacha chini tunapokwenda kupigana na Al Ahly. Kila silaha ambayo tunaona hii inatusaidia, tutaibeba, tutakwenda nao vitani.
Kumwangusha Al Ahly haumwangushi kilele mali mama, haumwangushi Al Ahly ukiwa unacheka cheka tu. Lazima ukusanye nguvu zako zote, ukusanye wanachama wako na mashabiki wote. Kwanza tumwendee Mwenyezi Mungu, tumwambie nia yetu. La pili, twende kwenye uwanja wa mapambano. Kwa hiyo Ijumaa ni siku muhimu kwetu sisi wanayanga kuhakikisha tunawaombea dua wachezaji wetu waamke salama na Mwenyezi Mungu akawape nguvu zaidi ya Waarabu siku yetu iweze kufanya vizuri. Hii ni siku muhimu kweli kweli kwenye wiki yetu ya hamasa. Kote huku tunacheza tunafanya, lakini Ijumaa zungumza na Mungu wako kwa ajili ya Yanga yako. Kwa lugha yako, maombi yako, mwambie Mungu, nataka Ijumaa inshallah, Ijumaa kesho Jumamosi inshallah, Yanga yangu inipe raha. Na naamini kwenye wingi Mwenyezi Mungu yuko pamoja nao watu. Dua zetu tutakazoziomba sisi wanayanga zitakuwa silaha kubwa ya kutuongezea vita yetu dhidi ya Al Ahly. Na insha Allah Mwarabu atakufa Benjamin Mkapa. Jumamosi ndo siku ya mchezo. Jumamosi siku ya mchezo, na mechi kwa sababu ni saa 1 usiku, ina maana kuanzia asubuhi tutakuwa tunazunguka kwenye matawi ya wanayanga. Kikosi kazi chote ambacho mnakiona, wengine ambao tuko nao, tutakuwa tunazunguka sehemu mbalimbali Dar es Salaam Jumamosi. Lengo ni kuwapitia wenzetu, kuwaambia muda umefika, twendeni kwenye jambo letu. Jumamosi ndio kazi tutakuwa tunaifanya. Tutakuwa na magari mengi, tutazunguka kwenye kila tawi letu. Lengo ni kuwaambia watu, tafuta msuli wako, leo ni Baka Day, twende Benjamin Mkapa. Ambao wanachelewa kujiandaa, tunaambia jiandaeni mapema, twendeni Benjamin Mkapa. Tunataka siku ya Jumamosi Tanzania nzima izungumze Yanga na Al Ahly. Kwa Jumamosi mimi kwa kushirikiana na wenzangu tutahakikisha tunaizunguka Dar es Salaam kuwaambia wanayanga siku imefika, twendeni Benjamin Mkapa. Kwa hiyo inabidi uwahi uwanjani ili burudani nyingine zikiwa zinaendelea uwe pale ndani kupata burudani. Nimezungumza kuhusu wiki hamasa, nimezungumza kuhusu viingilio, nimewapa taarifa ya timu, na hapa nimkaribishe sasa ndugu yangu Fumau Mshairi atupe ladha kidogo, alafu tuwakaribishe mashabiki wa Young Africans ambao tuko nao na wao watueleze tumejiandaaje sisi kama mashabiki wa Young Africans kwenda kwenye mchezo huo wa siku ya Jumamosi. Karibu Fumau.
Asante. Tabulele Pira la Argentina chini ya kocha Gamondi, pasi zimenona nona vikolo mbwezo ndindindi. Wewe ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi. Yanga ina sisimua, Yanga ina burudisha. Pira la Yanga ni tiba linaondosha stresi. Usipokula unashiba, alafu mambo freshi. Wakatae wakubali, Jumamosi hawezi kutoka. Tutamkanda Al Ahly, lazima tutamweka. Wananchi tupo tayari, mechi tunaitaka. Pointi tatu za nyumbani ni lazima zibakie. Pointi tatu za nyumbani ni lazima zibakie. Anakaba hadi kivuli huyu mwanaume kitasa, ni zao la Zanzibari, si mwingine Ibrahim Bacca. Wewe vaa kanzu yako msuli ufunge kwa hapa. Nikisema Tabulele nyie mnasema, nikisema Tabulele nyie mnasema Asante.
La. Shukrani. Maliza basi.
Asante sana Fumau Mshairi. Ndugu zangu waandishi wa habari, ningetamani mashabiki wetu waweze kuzungumza, lakini kwa sababu ya uchache wa muda na tuna tukio ambao rais wa Yanga inabidi ashiriki la kuwakabidhi wazee hawa ng'ombe wao, Ningeomba tufikie hapa tamati na wote tuianze safari sasa ya kuelekea kwenye eneo ambalo limeandaliwa tuweze kushiriki pamoja na rais wetu wa klabu yetu ya Young Africans. Asante.